Masanja Television. We do gospel.
Uhali gani mtazamaji wa Masanja TV? Mimi ni Angela Steven na hii ni Masanja TV. Moja kwa moja usisahau kusubscribe katika kitufe chekundu na kubonyeza alama kengele ili kupata updates zote. Leo niko na interview pamoja na Pastor ama Apostle Jimmy anayetokea katika kanisa la Hope Run, House of Prayer for All Nation. Niko naye hapa. Shalom baba.
Shalom, habari za kazi?
Ni njema, shikamoo.
Marhaba.
Nimefanya research kubwa sana, ndio maana nimekutafuta ili nipate kuongea na wewe mambo mawili matatu kuhusiana na jambo zima ambalo unalifanya kila mwaka mwezi wa 9. Ni kweli kuna kitu unafanyaga?
Ni hiyo ni kweli kila mwezi wa 9 lazima kuna kuwepo na kitu ndani ya Hope Run.
Ni kitu gani ambacho unafanya? Maana nimesikia tetesi nyingi sana kuwa kuna kitu kinafanyika pale. Inawezekana watu wengi sana wanakuwa wafahamu ni kitu gani ambacho unakifanya.
Sio tu kitu, maanake mwezi wa 9 kwetu sisi iko ndani ya vision ya Hope Run. Kwa tunakuwa na tukio ya Praise and Worship ambayo tunaita Shekinah Glory.
Shekinah Glory. Kwa nini hilo tukio mkawa mnaliita Shekinah Glory?
Kwanza Shekinah, tunaposema Shekinah Glory ni siku tatu tu za kusifu na kuabudu. Maanake kuanzia ni siku tatu mfululizo kuna praise and worship. Sasa kinachoendelea kule ndicho tunachoita Shekinah Glory. Labda kujua sasa Shekinah Glory, watu wengi wanajua Shekinah Glory, wanasikia Shekinah Glory. Lakini unaposema Shekinah Glory sio tu lile wingu wala sio watu kulia, kuabudu, kusifu, hapana. Shekinah Glory nguvu yake iko katika lile neno glory, ambayo tafsiri ya neno glory kiuhalisia ni uzito halisia wa kitu chenyewe. Maana ndani ya siku tatu tunataka uzito wa Mungu udhihirishwe. Kwa hiyo kila mwezi wa 6 lazima kitu fulani cha kimungu kifanyike ndani ya huduma hiyo.
Okay, kwa nini mlifanya siku tatu? Kwa nini siwe siku moja kama matamasha mengine yanavyofanyika siku moja, siku ya praise and worship? Kwa nini iwe siku tatu alafu kila mwezi wa 9 siku tatu za kusifu na kuabudu? Ina maana gani?
Okay, kwa sababu kwanza vision ya Hope Run, wito wa Hope Run ni kusifu na kuabudu ni sehemu ya wito. Praise and worship ni sehemu ya wito. Kwa hiyo lazima tuipe uzito ndani ya mwaka, ndani ya week, kwenye ibada. Kwa hiyo iwe ni tukio ili mtu akisikia Hope Run haone kitu fulani, haone praise and worship. Ndio maana lazima tuipe uzito na tukio maalum yenye nguvu na yenye matukio makubwa sana.
Unaweza ukaniambia mafanikio gani ambayo umeyaona kupitia hii Shekinah Glory? Maana nimesikia mengi, ndio maana nikaamua nikutafute kutokana na hili jambo. Nataka uniambie, je, kuna mafanikio gani mpaka leo unaweza ukaniambia umeyapata? Maana kila mtu anapofanya jambo lazima afanye tathmini, ninachokifanya kinaleta faida gani? Wewe kwako umeona kuna faida gani ya kufanya hivi kila mwaka?
Nimefurahi kwanza, faida ya kwanza ni wewe kupata taarifa hizo kwamba kila mwaka kuna kitu. Na sasa tunaposema, nimesema kwamba ile glory, ile uzito wa Mungu. Kwa hiyo kila mwaka lazima kuwepo na kitu kinatutoa katika level moja kutupeleka kwenye level nyingine. Faida kwa huduma tumeona, na faida kwa watu binafsi na watumishi na waimbaji wengine wale wanaokuja kushiriki kila mwezi kule. Tunaona wakitoka viwango hadi viwango. Kwa hiyo lengo la Shekinah Glory ni kututoa sisi wenyewe na wale wanaokuja kushiriki na sisi katika hatua moja kwenda hatua nyingine, sawa sawa na vile Mungu amemwahidi na kumkusudia kila mtu.
Kati ya hao waimbaji ambao wanasema walishiriki wakatoka viwango wakaenda viwango vingine, unaweza kutajia ni mwimbaji gani ambaye alishiriki akaja baada ya hizo siku tatu za kusifu na kuabudu kukawa na mabadiliko, ama ni kitu gani ambacho kimezaliwa mpaka leo kipo kutokana na Shekinah Glory?
Nimeona ni waimbaji wengi sana. Mara nyingi miaka huu utakuwa sasa kama ni mwaka wa 6 au wa 7 tunafanya Shekinah Glory. Mwimbaji wa kwanza zamani tulikuwa tunafanya na John Lisu na Pastor Safari, na wenyewe ni mashahidi ya kwamba toka walivyokuwa wanahudhuria pale, leo hii John Lisu ni mtu mkubwa sana, ni mtumishi mkubwa sana katika department ya Praise and Worship. Na sio tu hawa, kulikuwepo na Next Level tulikuwa tunashiriki nao, vijana wakina Gloria Celebration tulikuwa nao, Praise Team ya Makuti Kawe tulikuwa nao, na hata kwenye maisha ya watu binafsi wengine toka, kwa sababu ile tukio linakuwa na is a prophetic praise and worship inakuwepo pale, lazima mtu awe vile Mungu amemkusudia katika tukio lile.
Na mwaka huu kuna tukio kama hili ama mwaka huu mmepumzika?
Yes, mwaka huu hii ni tamaduni kwetu sisi, ni tamaduni. Mwaka huu ulipo mwezi wa 9 huu, nafikiri kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 30, which means Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, zinakuwa ni siku tatu.
Okay, ni wakina nani ambao watakuwepo sasa kwa mwaka huu?
Sasa kwa sababu Masanja TV mmetutafuta, nafikiri tutawakaribia, tutawajulisha ni watumishi gani ambao tutakuwa nao waimbaji na ni watu gani watakuwa nao Shekinah Glory 2018.
Na venue itafanyikia wapi ama nayo bado?
Itafanikiwa ni ndani ya hema ya Hope Run Ministry ambayo ni Tabata Magengeni pale ndipo ndo headquarter ya Hope Run Ministry, tuko pale. Kwa hiyo ndani ya ukumbi wa huduma ya Hope Run Ministry.
Ili mtu afike hapo anafanyaje?
Popote tu ulipo, panda gari ya Tabata Segerea. Akipanda Tabata Segerea anashuka kituo cha Magengeni. Akiuliza Hope Run Ministry hapa ameshafika. Kwa sababu kama anatoka kwa mfano upande wa Ubungo, akishuka Magengeni, upande huo anateremka tu hiyo barabara ya vumbi anafika Hope Run Ministry. Akitoka upande ule wa Segerea, akishuka pale anavuka upande wa pili, anaanza kufuata hiyo barabara iliyoko upande wa CRDB Bank, anafika tu, ni kama hatua 100 hivi 50 anafika.
Okay, watu watarajie nini mwaka huu ndani ya Shekinah Glory ambao mmeiandaa?
Watu watarajie, kila mtu atakayekuja atarajie kuona lile Mungu alilomwahidi, alilomkusudia, kwa sababu Hope Run Ministry pia sisi tuna deal na leadership sessions. Maanake mimi ni mwalimu, ni mwanamuziki na mwalimu, pamoja na mke wangu na ambaye ni Pastor Henjo, sote ni walimu wa neno la Mungu, wa leadership na wa music. Sasa Shekinah Glory ya mwaka huu, kila mtu kutakuwepo na self manifestation ya gift yake na lile Mungu alilomkusudia kwenye maisha. Maana yake kila mtu Mungu atamlipua kulingana na vile alivyomtengeneza. Kama alimtengeneza kuwa fundi, kwa hiyo mafundi Shekinah Glory. Kama alimtengeneza kuwa profesa, maprofesa. Kama alimkusudia kuwa waziri, nini, mbunge, mfanyabiashara mkubwa, Shekinah Glory ya sasa hivi inaenda kumdhihirisha mtu katika halisia wake.
Okay, mtazamaji, huyu alikuwa ni Apostle Jimmy kutoka pale Hope Run Ministry Magengeni, Dar es Salaam. Mimi ni Angela Steven, nilikuwa naye hapa nikiongelea mawili matatu kutokana na jambo ambalo nimelisikia kuwa analifanya kila mwaka. Nadhani umemsikia na umemuelewa. Toa maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini vile vile YouTube channel yetu unaweza kutoa maoni yako. Facebook @MasanjaTV pamoja na Instagram. Mimi ni Angela Steven. Bye.
Masanja Television, we do gospel.